Naam, mtazamaji, kama kawaida leo tuko hapa na mganga wa GIGGY MONEY. Nadhani kila mtu atakuwa anamfahamu. Ni mmoja kati ya wataalamu ambao wamejipatia umaarufu mkubwa sana sasa hivi hapa mjini kutokana na kwamba amekuwa akiwasaidia mastaa. Kaanza kumsaidia GIGGY MONEY ndoa, ameolewa. Amekuja amemsaidia Wema akapata ujauzito. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na mwanadada mwingine wa hapa mjini, celebrity maarufu kabisa anayekwenda kwa jina la KAJALA. So mganga mwenyewe Kasoliso Kimbindu atatuelezea kiundani zaidi. Bwana kaka, habari za kazi?
Salama kabisa.
Huu ni wasaa mwingine tena tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe mawili matatu kuhusiana na sakata zima la baadhi ya vitu ambavyo unavyozidi kusaidia watu. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, shukrani.
Mpaka sasa hivi hapa kwanza ni mastaa wangapi ambao wewe umeshawasaidia ambao sasa hivi wanajulikana tumewajua kwa mwaka huu?
Mpaka sasa hivi ni mastaa watatu ambaye yupo GIGGY MONEY, yupo Wema Sepetu pamoja na KAJALA.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye anatazama hapa, hebu tuelezee GIGGY MONEY umemsaidia nini na Wema Sepetu umemsaidia nini?
GIGGY MONEY nilimsaidia swala zima la yeye kupata ndoa, kwa sababu yeye kupata ndoa ilikuwa ni ngumu, lakini Wema Sepetu nimemsaidia kupata mimba. Kwa sasa hivi Wema Sepetu alipo ana mimba.
Sawa sawa. Naam. Bwana, tumeona hivi karibuni katika kapo ambazo zinapendwa zaidi hapa mjini bwana ni kapo ya Harmonize na KAJALA. Na kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata hivi karibuni ni kwamba wewe pia umehusika, maana tumepata habari za ndani kabisa kwamba mwanadada KAJALA Masanja bwana ni mjamzito. Sasa kwa habari ambazo tuko nazo ni kwamba wewe pia umehusika katika hili swala. Mtaalam Kasoliso Kimbindu, hebu tuelezee kwanza kabisa ilikuwaje kuwaje, hawa sifa zako walizipataje mpaka kukutafuta kuja kuomba uwasaidie? Na ni nani ambaye alikutafuta, ni Harmonize au ni KAJALA mwenyewe?
Ni sahihi kabisa, alinitafuta, lakini sifa zangu zipatikana kutokana nishamsaidia GIGGY MONEY. GIGGY MONEY ni mtu maarufu, vile vile nimemsaidia Wema Sepetu. Kwa swala kama ile kuona Wema Sepetu amepata mimba, kwa sababu ana muda mrefu alikuwa hajawahi kushika mimba. Kwa baada ya kuona Wema Sepetu kashika mimba, basi ikabidi wanitafute kwa ajili niweze kuwashughulikia swala lao.
Kwa hiyo ni kwamba ulivyomsaidia Wema Sepetu ndio ikapelekea pia wakina Harmonize na pia wakavutiwa na wakakuamini huduma zako.
Hapo nadhani ndio chanzo kikubwa cha kuniamini, kwa sababu mwanzo niliposema kwamba nimemshughulikia GIGGY MONEY, walikuwa wengine wanadhani labda ni masiala au ni utani, lakini baada ya kuona kweli Wema Sepetu kwa hivi sasa ana mimba, wakaona wanitafute.
Sawa sawa. Sasa mtaalam Kasoliso Kimbindu, hebu tuambie ni kwamba aliyekutafuta wewe katika hawa wawili, maana hawa ni wapenzi, aliyekutafuta hapa ni nani?
Aliyenitafuta hapa ni Harmonize, ndo alionitafuta.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba alivyokuja kwako alizungumzaje? Shida zake alizielezeaje? Labda kwa ufupi tu, usiende ndani sana, huenda labda ikawa ni miko, lakini kwa juu juu tu.
Harmonize shida yake kubwa alikuwa anataka apate mtoto na KAJALA, ndio hicho kitu ambacho alikuwa anatamani sana, na mimi ameniomba sana niweze kumsaidia ili aweze kupata mtoto.
Tatizo lilikuwa ni nini mpaka aje kwako wewe mtaalamu? Yeye mwenyewe ameshindwa kumpa ujauzito hivi hivi mpaka akaja kwako?
Kuzungumzia tatizo lake, ngoja nilizungumzie tu kwa uchache, nisilizungumzie labda kwa ukubwa, kwa sababu Harmonize tushamuona alikuwa ana date na wanawake wengi mashuhuri. Ametoka na wakina Poshi, ametoka na wazungu wawili Sala pamoja na Brianna TZ, alitoka nao wote, lakini hakufanikiwa kupata mtoto, japokuwa inasemekana kwamba ana mtoto ambaye anaitwa Zuu, lakini yule Zuu hata yeye mwenyewe anakuwa kama ana wasiwasi naye, kwa sababu mimi nimekaa naye amenieleza mambo mengi, akasema yule Zuu ana wasiwasi naye, pengine sio kwa sababu kipindi kile akiwa na Sala walifanya vipimo vya DNA na ikaonyesha kwamba Zuu sio mtoto wake. Kwa hiyo alikuwa na wasiwasi, inaonekana kama alikuwa na upungufu mwenyewe, alikuwa anajiona kama ana upungufu pengine labda wa nguvu au vipi, lakini haikuwa hivyo. Mimi nimeweza kumsaidia, kuna vitu tu baadhi ambavyo alikuwa anavikosa na nimemsaidia, nimempa dawa zangu, kwa sasa hivi yuko vizuri na tunavyoongea hivi sasa mke wake anaendelea vizuri kabisa.
Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni nguvu, yani mundende ndololo.
Sio nguvu, kwa sababu tunamuona akiwa jimu ananyanyua vyuma, anafanya mazoezi mazito, kwa hiyo sio nguvu.
Na je, KAJALA yeye mwenyewe pia alikuwa anafahamu kwamba Harmonize amekuja kwako? Alikuja wote wawili au Harmonize alikuja mwenyewe kwako?
Harmonize alikuja yeye mwenyewe kwangu, kwa sababu alianza kwanza kunitafuta, alinitafuta, sijajua mawasiliano yangu aliyatolea wapi, lakini alinitafuta akaja yeye mwenyewe, nikaonana naye ndo tukaongea maswala ili niweze kumshughulikia jambo lake liweze kwenda vizuri.
Sawa sawa. Kwa alikupata wakati tayari umeshakuja Dar es Salaam, wakati umepangiwa na GIGY Money Mbagala, au alikuja kijijini?
Alinitafuta nikiwa niko hapa hapa mjini Dar es Salaam ambako nimepangiwa na GIGY Money.
Kwa kifupi bwana ni kwamba mzee Kasoliso Kimbindu bwana, we kijijini unaweza usirudi tena, maana kazi zimekuwa ni nyingi sana unafanya za mastaa hapa mjini.
Ni kweli, lakini kurudi kijijini nitarudi kwa sababu kule ndio kuna vitu vyangu vingi na kazi zangu nyingi huwaga nazifanyia kule. Japokuwa hapa mjini nimekuja napata kazi nyingi na ni kazi ambazo zina manufaa kwangu, lakini lazima nitarudi tu, nyumbani ni nyumbani.
Sawa sawa. Naam. Je, umeshapata nafasi labda ya kuzungumza na Kajala uso kwa uso?
Nafasi sijapata kwa sababu Harmonize wakati amekuja alikuja yeye mwenyewe na sikuwahi kubahatika kukutana na Kajala, labda niongee naye chochote, sijawahi kabisa.
Sawa sawa. Na labda kwa kitu ambacho kimetokea, Kajala sasa hivi ana ujauzito wa muda gani labda?
Ujauzito wa Kajala kwa hivi sasa una kama miezi 2 hivi.
Sawa sawa, miezi 2, yani kama Wema manake.
Ni kama Wema, yani hapo nimekadiria inaweza ikawa ni miwili au isifike, lakini nadhani ni kama miezi 2.
Sawa sawa. Na labda tutegemee kwamba Kajala atajifungua mtoto wa jinsia gani, wa kiume au wa kike?
Kiuhalisia, maana hata Harmonize mwenyewe alipokuja akuja kunielezea hiyo changamoto, alikuwa anasema ana hamu sana na mtoto wa kiume, kwa hiyo nifanye namna yoyote inavyowezekana apatikane mtoto wa kiume. Kwa hiyo mpaka hapo bila shaka atapata mtoto wa kiume.
Sawa sawa, maanake ni kwamba alikuja na nia hiyo yani.
Ndio nia ambayo amekuja nayo, anatamani apate tembo mwenzake kwa sababu mwenyewe anajiita tembo.
Sawa sawa. Naam. Je, ulivyoona hapa ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba Kajala umri wake umeenda, kujifungua kidogo itakuwa ni ngumu na vitu vingine kama hivyo. Je, hii issue ya Kajala kupata ujauzito kweli haitoleta shida kulingana na umri wake?
Haitaleta shida kwa sababu mimi ni mtaalamu, hizi kazi nimezifanya muda mrefu na bado naendelea kuzifanya. Kwa hiyo kwa umri wa Kajala kupata mimba sio jambo ambalo la kushangaza, kwa sababu wapo watu ambao ni wakubwa zaidi yake, pengine umri wao umeenda zaidi ya Kajala, na nimewafanyia kazi na wameweza kupata mimba. Kwa hiyo swala kama hili linawezekana kabisa, na Kajala atapata mtoto tu wa kawaida, hana changamoto yoyote wala hana shida yoyote, kwa sababu mimi swala langu nikilifanya nalifanya kwa uhakika na lazima linyooke, yani liende vizuri.
Sawa sawa. Naam. Na je, kuna issue ya watu mbalimbali huko mitandaoni wameshangaa kidogo kuona hili bwana, lakini pia vile vile kuna suala la ndoa hapa kati ya hawa wawili. Je, Harmonize alivyokuja na issue ya mimba hajagusia swala la ndoa au chochote kile?
Hili swala pia alikuja nalo, alisema kwamba nilishughulikie kwa sababu anampenda Kajala na anatamani wafunge ndoa, lakini changamoto kubwa ambayo amenieleza nataka niitatue, anasema kwamba dini yake ni Muislamu lakini Kajala ni Mkristo, na Kajala amesimamia sana kwenye dini, anapenda sana dini yake ya Kikristo. Kwa hiyo Kajala anasema hayuko tayari kubadilisha dini kumfuata Harmonize, lakini vile vile Harmonize anasema kwamba mzazi wake au familia yake ipo sana katika dini ya Kiislamu, kwa hiyo naye hayuko tayari kubadilisha dini kwa ajili ya Kajala. Kwa hiyo hili swala pia ametaka nilishughulikie ili mpenzi wake au mke wake aweze kumfuata ili waweze kufunga ndoa. Ndio maana ndoa inakuwa kidogo inasuasua au ndoa inakuwa inakawia haiwi, lakini swala lake nikilimaliza nikishughulikia, basi ndoa lazima itafungwa.
Sawa sawa. Bwana mtaalam bwana, tunakumbuka kwanza kabisa tuanze kwenye suala la malipo kwanza. Tunakumbuka kwamba GIGY Money kidogo alikuletea shida kwenye suala la malipo. Vipi kuhusiana na Kajala na Harmonize aliyekuja kuletea hii shida ya aliyekuletea hili tatizo ambalo umemsaidia la yeye kumpa ujauzito Kajala? Tayari tumeona kweli Kajala ni mjamzito na kila mtu amezungumza, hata Mwijaku pia aligusia swala hilo na Harmonize pia alicomment kwamba Konde Junior anakuja, yuko njiani. Maanake kazi yako umeifanya kwa usanifu kabisa. Sasa je, swala la malipo hawajakusumbua kama Gigi alivyokusumbua?
Hapana, tuseme kwa sasa hivi wanaokuja tunaofanya nao kazi wamenyoka kama rula. Kwa hiyo hata Harmonize hakupindisha pindisha, kwa sababu swala lake lilikuwa ni kubwa na ni gumu, lakini nimelishughulikia vizuri na yeye mwenyewe kutokana na furaha ambayo ameipata, malipo amenilipa yale ambayo nilimwambia na pia ameniongezea, kwa sababu alikuwa na furaha kubwa sana kwa kumpa mimba Kajala, kwa sababu alikuwa anatarajia au alikuwa anatamani sana Apate mtoto kutoka kwa Kajala, lakini hapo awali ilikuwa inashindikana kwa sababu swala lake mimi nimelikamilisha na limenyooka. Ameniongezea mpaka kiasi kingine cha pesa ambayo sikumwambia kwa furaha ambayo alikuwa nayo.
Sawa sawa. Naam, pia vile vile bwana, tulikuwa tunatamani tufahamu kuhusiana na swala la masharti. Tunakumbuka kwamba Wema Sepetu yeye ulisema kwamba alitakiwa aje atangaze kwamba ana ujauzito kipindi mimba ina miezi 7 na kuendelea, na kile alichokifanya alikuwa amekosea, na kukakuwepo kwa kwamba kutakuwa na makafara anatakiwa atoe, labda anunue mbuzi mchinje na vitu vingine kama hivyo. Vipi kuhusiana na upande wa Kajala? Maana na kwenye napo pia tumeona Kajala amepost hizi fununu zishaanza kutolewa, taarifa zishaanza kuvuja hizi. Harmonize ameenda kucomment kwa page ya Mwijaku kwamba Konde Junior, yani mtoto wake anakuja, yuko njiani. Kajala ikafahamika kwamba ana ujauzito. Dr. Kumbuka naye pia amesema kwamba Kajala ana ujauzito. Siri imetobolewa. Vipi kuhusiana na upande wa masharti? Kuwapa masharti kama uliompa Wema?
Kwa sasa hivi nimepunguza masharti kwa sababu nimeona hawa ni mastaa na maisha yao makubwa wanaishi mitandaoni. Kwa hiyo swala kama la Harmonize kwenda kucomment au hili swala zima la Kajala kuwa na mimba, Harmonize au watu kama hivi jinsi wanavyo wanaliweka hadharani, sijampa masharti yote Harmonize kwa sababu ni yeye mwenyewe alivyokuja tu kwangu alikuwa baada ya kupata Kajala mimba alikuwa na furaha. Kwa hiyo kama alikuwa na furaha, basi kuzuia furaha yake ingekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi sikuweza kumpa masharti yoyote, nimemwambia tu asisafiri safiri sana na mpenzi wake. Hilo ndio sharti ambalo nilimpa. Hakuna chingine ambacho nilimpa zaidi ya hilo.
Sawa sawa. Kwa makosa ambayo aliyafanya Wema kuvunja masharti, ulisema kwamba alitakiwa anunue mbuzi mchinje. Je, iwapo kama Harmonize akikosea hili sharti, maana tumeona akianza kuzurura zurura na Kajala kusafiri safiri naye akaenda kinyume na masharti ambayo umempa, mengine ambayo labda umeamua usiyaseme, yeye pia inatakiwa afanyeje?
Kiuhalisia Harmonize mwenyewe anajua ni kosa kwa sababu ameenda naye South Africa Kajala, lakini nilimwambia kwa sababu alivyogundua kama katenda kosa akanipigia simu. Nikamwambia kama umejua kabisa umekosea, basi hili swala tutalimaliza, lakini usije kurudia naye tena kusafiri. Ukisafiri mimba inaweza ikatoka au jambo jingine kubwa yote inaweza likatokea. Kwa hiyo nadhani Harmonize atakuwa amenielewa kwa sababu yeye ni muelewa, na kitu ambacho natarajia ni kupata mtoto wa Kajala. Kwa hiyo masharti yangu nadhani ataweza kuyatekeleza kwa asilimia zote 100.
Sawa sawa bwana. Mtazamaji, tulikuwa tuko hapa na mganga mtaalam Kasoliso Kimbindu, tulikuwa tunapiga naye story kuhusiana na star mwingine ambaye amemsaidia, ambapo hapa tulikuwa tunamzungumzia Kajala, amepata ujauzito wa Harmonize Konde Boy. So umejifunza na umejua mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui hapa town. Bwana mtaalam, shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, hakikisha una subscribe na pia vile vile weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Endelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update zaidi.